Moja kwa moja kamera zetu zimenasa tukio la kustaajabisha, kuhuzunisha na kusikitisha sana. Kwa siri ya viwango vya kijasusi, tumeweza kurekodi kisanga hiki, yaani ni vuta ni kuvute, vurugu mechi na ni vita kali iliyotokea katika kanisa moja maeneo ya Ubungo, Dar es Salaam, yaani kule Tanzania. Mwanadada mmoja kutokea Mbeya, Tanzania, amenaswa kanisani akiiba pesa kwenye mapochi ya waumini wa kanisa hilo na hata kutoroka na kapu la sadaka. Mimi nisikuchosha na maneno mengi, nataka uione hii heka heka ya kufa mtu, mtoto hatumwi dukani. Angalia mpaka mwisho ujionee kisanga kizima.
Uyole.
Ongea kwa sauti kwenu.
Kwetu Mbeya Uyole.
Mhm.
Mimi kweli nilikuja hapa Dar ndio nafanya hiyo biashara ya kuiba.
Mm. Ya kuiba.
Ndio.
Ehe. Unafanya hiyo biashara ya kuiba.
Kanisani.
Huo unatembea kwenye makanisa unaiba.
Ndio.
Wapi na wapi kanisa umeiba? Ushaenda kanisa gani na kanisa gani ukaiba?
Nimeiba pale Kimanga.
Ehe.
Anglikana.
Ehe.
Nimeiba hapa Ubungo.
Mhm.
Nimeiba pale Shekilango.
Uliiba nini Ubungo?
Mimi naibaga hela.
Kwenye nini? Kwenye pochi?
Kwenye pochi naiba hela afu natumia. Nanunua nguo, ndo maisha yangu, hata kodi naishi kwa kufikia hivyo.
Unakaa umepanga chumba. Kwa hiyo wewe unazunguka kwenye makanisa kila Jumapili unaiba.
Ndio.
Ukaona leo uje hapa. Uje uibe hapa. Ndio ukachukua lile ukamtuma yule mtoto. Ni kweli umemtuma yule mtoto? Umemtuma. Kwa roho nyeupe unasema umemtuma.
Hata hivyo, licha ya mwanadada huyo kujieleza, kukiri na kufafanua wizi wake hadharani, uungwana uliwashinda waumini hawa wa Kikristo. Badala ya kumwombea ama kumsamehe kama dini yao inavyosema, walianza kumcharaza viboko. Dada wa watu alikula viboko mikononi, miguuni na hata matakoni.
Sasa tukufanyeje? Maana tulikwambia ukikubali tunakusamehe. Haya, wewe tuambie tukupe adhabu gani?
Mimi naongea kweli, kuiba kweli ni kubaya, na mimi sio kwamba napenda kuiba.
Kwa hiyo wewe unafikiri ukiongea maneno ndio utatushawishi tukuache hivi vitu, kwambia haya nenda. Tukupe adhabu gani? Tukupeleke polisi?
Unataka tukupe adhabu gani?
Mkinipeleka polisi watanifunga, maisha yangu mabaya. Naomba tu unisamehe.
Tukikupeleka polisi watafanyaje? Sasa ukiendelea kuiba hivi hauoni kama utakuja kukamatwa uje upigwe vibaya na uumizwe na uuawe kabisa?
Najua,
Kwa nini unaiba? Mbona wewe ni binti mzuri sana, kwa nini unaiba? Mbona wewe ni mtoto mzuri, kwa nini unaiba?
Ndio maana kuongea, mwanzo kuongea.
Pale mimi nilikuwa naogopa.
Eh? Kwa nini unaiba? Wewe kwa nini unaiba?
Pale nilikuwa naogopa kusema ukweli, lakini mimi nimeiba ndio.
Umemtuma. Jamani apigwe.
Ni kipi kilichosababisha wewe uanze kuwa mwizi?
Ila
Yani useme bana ukaanza uanze kuiba. Ni dhiki gani unakumbana nao kwa sababu hadi kufikia sijakuwa mwizi?
Toka shuleni nimeiba.
Hebu ongea na huyu.
Halo. Halo. Shikamoo. Naongea na nani? Naongea na nani? Sio namba hii, mimi nimesema. Ila ngoja nikate naye kaa naye nyumbani.
Nyosha chuma hiyo.
Hebu kwanza tumalize kwanza. Ulikuwa unamuuliza nini?
Nimemuuliza.
Kupigwa lazima apigwe kwa sababu akiachwa bila kupigwa atarudia. Kwa hiyo lazima upigwe ili siku nyingine usirudie, na ukiliona ili kanisa uone kama kituo cha polisi, sawa?
Kwa hiyo ni tabia
Kwa hiyo leo lazima ufanyeje? Upigwe.
Sasa mimi nikuulize swali moja. Unakwenda huku kuiba huko unatumia watoto hivi hivi au?
Kwa hiyo unatumiaga watoto ndio wakaibe. Wewe uibe, unaenda unaona mchezo mbaya sana
Hata mtoto yule mfahamu kabisa ulimtumia tu.
Kwa hiyo una mtandao wako.
Kwa hiyo anatumiaga watoto.
Uko peke yako?
Kwani mimi mwanangu si aliwatoka dukani hivyo hivyo?
Umeona Sasa huyu achalazwe jamani, apigwe, lakini apigwe asipigwe sehemu mbaya.
Kwa hiyo issue ya wizi
Apigwe mikono, Apigwe miguu au matakoni, sawa? Hatuwezi hapana, hawezi kusamehewa kwa sababu atarudia.
Kutokana na sababu za kimaadili, imetulazimisha kutokuonesha kipande hiki hadharani, bali ni sauti tu itasikika, huyu dada akila kipondo cha kufa mtu.
Kusamehewa hapana, kwa sababu atarudia.
Sheria za kijeshi asiumizwe.
Asiumizwe tu. Asiumizwe. Useme nini?
Hayo makelele ndo.
Bado kidogo. Atarudia. Atarudia.
Ukweli ni kwamba sehemu ya hii video inamuonesha huyu dada nguo zikimvuka, chupi yake imetoboka vibaya na anaonekana hajanyoa.
Mzee ule usimpige vibaya. Usimpige kichwani mzee ule.
Mzee ule inatosha. Inatosha.
Muongeze kidogo. Aongezee kidogo. Aongezee kidogo. Basi mwacheni.
Na hizi hela hazipata.
Mjinga huyu.
Na hizi hela ni za kwako lakini.
Unakuja kuiba kanisani?
Kwenye vitabu vingine.
Unakuja kuiba kanisani?
Mwizi anapiga kelele hivi hivi, wewe utapiga
Utapiga machozi yako wapi?
Mimi nakunyuka.
Hana hata machozi.
Watu bado hazijaomba zifungwa.
Bado hazijakukolea hizi. Hazijakukolea. Zimekukolea. Mwache apigwe kidogo. Hapa usimpige kichwani. Usimpige kichwani, usimpige kichwani. Usimpige kichwani.
Hata maandiko yasemi hivyo mwizi.
Mzee usimpige kichwani.
Basi
natosha jamani.
Haya, basi. Usirudie kuja hapa kanisani, iwe mwanzo na mwisho. Umesikia? Iwe mwanzo na mwisho.
Iwe nini? Iwe nini?
Mwanzo na mwisho.
Rudi sawa sawa tena.
Hapo zamani za kale watu walitaniana kwa makabila Tanzania. Kabila la Wachaga kutokea mkoa wa Kilimanjaro lilitajwa kuwa kabila la watu wezi, wapigaji na wapenda pesa kuliko makabila yote Tanzania. Leo hii cha kushangaza na kustaajabisha, hali imebadilika. Makabila mengine ya Tanzania siku hizi yanaijua pesa, yaani kuliko chupi inavyolijua tako. Wanaipenda pesa kuliko ulimi unavyoipenda sukari. Pia ni wezi, vibaka, waporaji na majambazi wabobezi kuliko Wachaga siku hizi. Hata hivyo, katika pitapita nyingine, kwa siri ya viwango vya kijasusi, tumeweza kuinasa video nyingine katika tukio lingine ikimwonyesha kijana kutokea Pemba kule Zanzibar alipokamatwa Unguja akiiba vitu. Polisi wakaamua kumpa adhabu ambayo siwezi kuitaja hadharani. Ni aibu kuielezea, kutamka haiwezekani kabisa. Siwezi kuelezea wala kusimulia. Twende tuangalie mpaka mwisho kilichomkuta huyu kijana mzuri tu aliyeamua kuingia uroho na matamanio ya kumiliki vitu ambavyo hajavitolea jasho, na polisi wakaamua kutokumpeleka huko kunakostahili, bali ni kumpa adhabu papo kwa papo.
Utaiba tena?
Siibi tena.
Utaendelea kuiba?
Siibi tena.
Darajani utakuja?
Siibi tena.
Huji? Utapokuja?
Utakuja na heshima zangu.
Ukionekana madukani mwatu?
Nipigwe.
Ukipita madukani mwatu?
Nipigwe.
Utakubali kweli kupigwa?
Kama sina la kwenda kufanya.
Sisi ni nani?
Nyie ni askari.
Wa wapi?
Wa usalama wa raia.
Kwa nani?
Wa raia.
Wa raia. Sasa
Unaitwa nani?
Selemani.
Selemani nani?
Salum.
Unakaa wapi?
Kinuni.
Umekuja hapa kufanya nini?
Nimekuja kuendesha gari.
Hapa ulipokuja kuja kufanya nini?
Hapa nimekamatwa, nimeiba.
Umeiba nini?
Nimeiba kofia.
Kofia na nini?
Na simu.
Duka gani? Na duka gani ya darajani?
Darajani.
Askari wa darajani wanaonea watu?
Hawaonei watu.
Ehe. Tungekuachia raia angekufanya nini raia?
Ungeniua.
Askari wamekufanya nini?
Wamenifundisha adabu nzuri.
Kwa hatutaki kuona tena tabia hii. Tukikuona tena tabia hii.
Mkazi wa wapi wewe? Umezaliwa wapi?
Pemba.
Pemba gani?
Chake Chake.
Ah, waambie jamaa Chake Chake kwamba mimi nimetoka Pemba kuja kuiba huku jamaa zako.
Nimetoka Pemba kuja kuiba huku.
Toa sauti hiyo.
Nimekuja kutoka Pemba kuja kuiba huku.
Jina lako nani?
Sulemani.
Sulemani nani?
Salum.
Kutoka Chake Chake.
Kutoka Chake Chake.